Salaam.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira Luhaga Mpina amesema hakuna sababu ya vijana wanaohitimu vyuo vya elimu ya juu kuendelea kulalamika kwamba hamna ajira nchini wakati kuna kujiajiri wenyewe kwenye sekta za misitu na miti ambayo inawatajirisha baadhi ya watu waliothubutu hapa nchini. Mpina ametoa kauli hiyo wakati akifungua kongamano la wanafunzi wa vyuo vyote vya elimu ya juu vilivyoko mkoani Mbeya ambao wamekutana katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe kampasi ya Mbeya, kongamano lenye lengo la kuwapa mbinu wanafunzi wanapohitimu waweze kujiajiri wenyewe. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Wasomi wa vyuo mbalimbali vya elimu ya juu mkoani Mbeya wamekutana katika Chuo Kikuu cha Mzumbe kampasi ya Mbeya. Kubwa ni kuwapa nyenzo za kujiajiri.
Sema pale mwanzoni kwamba imekuwa ni vigumu sana vijana kupata ajira. Kwa hiyo sisi kama ni wadau wa elimu ni vyema kuwapa mbinu mbalimbali ili watafute njia mbadala ya kuweza kupata ajira hasa katika swala.
Kupitia makongamano kama haya tunawapa nafasi ya kujua fursa zingine ukiacha na zile kazi za kuajiriwa, kwa kizungu wanasema white collar jobs.
Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira Luhaga Mpina ndiye amekuwa mgeni wa heshima katika kongamano hili la wasomi hapa Mzumbe.
Kilimo cha miti, kilimo mashamba yako ya matunda safi. Hata ukipata eka moja tu kaipanda maembe, huwezi kufa njaa wala huwezi kusaga viatu unatafuta ajira. Ekari moja tu ya maembe ambayo unaweza kuingia kwenye ekari moja inaingia miche kama 700, no, miche kama 70 ya maembe 70, mtaji mkubwa. Ukipanda miti ambao ikafikia umri wa kukomaa umetajirika. Kwa hiyo zipo fursa kwa kweli nyingi. Unaweza kufanya uvuvi, lakini usitegemee pia uvuvi ambao wa mpaka ukavue baharini au ziwani. Unaweza kusogeza tu ziwa kwa maana ya kuchimba bwawa lako na ukaleta mbegu ukapandikiza, ukauza samaki wengi tu wa kutosha. Na hii nasema wale ambao hawana ajira na wale ambao watapata ajira aidha kampuni au serikalini, lakini na wale ambao wataamua kujiajiri wenyewe. Fursa katika taifa hili zipo nyingi sana. Mtu ambaye anapata shida kwenye taifa hili, mtu ambaye anapata shida kwenye taifa hili na ambaye atalalamika sana kwenye taifa hili la kwamba hakuna ajira ni yule asiyependa kazi.
Bado kumekuwepo na kundi la vijana limeendelea kulia likisaka ajira kila kona ya nchi. Kumbe fursa ni kujiajiri wenyewe ndiyo suluhisho la ukosefu wa ajira duniani.
Wasikae mitaani kuanza ajira, hakuna ajira, hakuna ajira. Ya mtu ya kwanza ni elimu na maarifa aliyoyapata. Anatumiaje maarifa aliyoyapata? Anatumia maarifa kuweza kukutana na wenzake, wakaunganisha maarifa yao, wakatengeneza kitu, au anakaa kila siku analalamika serikali hakuna ajira. Hakuna serikali ambayo imesha kujitosheleza kwa ajira za wananchi wake wote.
Nimejifunza kitu kwamba kutumia effort zetu, tusisubiri tu kuajiriwa hivi hivi, tutumie effort zetu katika kufanya kazi kwa bidii. Vile vile tusome kwa bidii na kuweza kupata experience mbalimbali kupitia other sectors kama vile katika sekta ya kilimo na ufugaji.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.